Kwa idhini na ridhaa yako nimkaribishe mbunge wa Tanga mjini, dada yetu Ummy Mwalimu na waziri wa afya, kwa dakika 5 uweze kutoa salamu za wanatanga mjini.
Oye, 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 CCM namba 1, oye. CCM namba 1. Oye, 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 Odoumi namba 1, oye. Odoumi namba 1. Ona wameanza kulewa, wacheni walewe, wamesha.
Yangu Katanga tunakupa wewe. CCM oye! Tanga oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Emmanuel Nchimbi oye! Mwenyekiti wetu bingwa Abrahamani Rajabu oye! RC Dr. Batilda Buriani oye! Mwenyekiti wetu CCM wilaya Meja mstaafu Mkoba oye! Aluta continua. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa pamoja na ujumbe wako Comrade Dr. Emmanuel Nchimbi, karibu sana katika jimbo letu la Tanga mjini na wilaya ya Tanga. Kipekee tunachukua fursa hii kwa niaba ya watu wa Tanga mjini kukupongeza sana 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 kwa kuaminiwa kuwa mtendaji mkuu wa chama chetu. Sisi tuliopata fursa ya kufanya kazi na wewe tunajua uchapakazi wako, tunajua umakini wako, tunajua uwezo wako, lakini kubwa kujitoa kwako katika kukitumikia Chama cha Mapinduzi. Tunakupongeza sana, amesema Mheshimiwa January Yusuf Makamba kwamba tunajua hatuna wasiwasi kwamba chama hiki sasa kimepata mtendaji mzuri na mahiri ambaye atatupeleka mbele zaidi. Lakini kipekee nitumie fursa hii pia kumpongeza sana kaka yangu Comrade Amos Gabriel Makalla kwa kuteuliwa kuwa msemaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi au katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Comrade Makalla, tunajua kazi yako. Nimpongeze pia ndugu yangu Isa Gavu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya, bila kumsahau mdogo wangu kipenzi chetu Comrade Rabia. Karibuni sana Tanga. Lakini kwa sababu ya muda nitaongea mambo machache sana. Jambo la kwanza, kupitia mkutano huu tunaomba utufikishie salamu zetu za shukurani nyingi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya katika kuijenga Tanga yetu. Ndugu Katibu Mkuu, kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan Tanga inaonekana katika nyanja zote, kuanzia miundombinu ya barabara, maji, umeme, bandari na kila kitu. Lakini kwa sababu mkutano huu ni wa kwako, mimi nitajikita kwenye mambo makubwa manne tu, kwa sababu tumefanya mikutano katika kata zote 27 za jiji la Tanga pamoja na mwenyekiti wangu wa wilaya Mheshimiwa Meja mstaafu Mkoba pamoja na kamati ya siasa kueleza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mwenyekiti wetu wa mkoa Ustadhi Rajabu amekuwa akiandaa mikutano mbalimbali ya hadhara kwa ajili ya kueleza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Makubwa ambayo nataka tumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, la kwanza ni maboresho ya bandari ya Tanga. Wakati tunaomba kura mwaka 2020 tuliahidi kwamba tunakwenda kuboresha bandari ya Tanga, kurudisha hadhi na heshima ya Tanga, kwa sababu bandari ya Tanga ndiyo roho ya uchumi wa watu wa Tanga mjini. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia bilioni 429, bandari imeboreshwa, mameli makubwa yameanza kutia nanga katika jiji letu la Tanga.
Huyu ndiyo Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Niseme nisiseme? Kutokana na maboresho ya bandari ya Tanga, ajira za vibarua zimeongezeka kutoka ajira 9,000 hadi ajira 14,000 kwa mwezi. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hilo halitoshi, na hilo halitoshi ndugu zangu Wanatanga. Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha kwa sababu ya bandari ya Tanga, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu bandari zamani ilikuwa inaishia mbali. Tulikuwa kila tani tunachaji dola 1.3, tumeziondoa. Ndio maana watu wanakuja sasa kuleta mizigo yao katika bandari ya Tanga. Na mimi mbunge wa Tanga mjini, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimejipa kazi ya kuwa meneja masoko wa bandari ya Tanga. Tunatafuta wawekezaji akiwemo kaka yangu Azim Dewji, ameanza kushusha mizigo katika bandari yake ya Tanga. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa elimu mambo mengi yamefanyika, naomba nisiseme, lakini pia kubwa ambalo nataka kulisema, tumeweza kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan tumepata bilioni 52.5 kwa ajili ya kujenga soko kubwa la kisasa la kimataifa la Mgandini pamoja na soko la Mlango wa Chuma ambayo lipo katika kata hii tunaofanya mkutano. Huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunapiga soko la samaki la kisasa Kasera. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wa Tanga tunaendelea kumwamini na kumpenda Dr. Samia Suluhu Hassan, na tutampa kura nyingi, si kwa sababu ya wanamke wake, kwa sababu ya uwezo wake, utu wake, uchapakazi wake na upendo wake kwa watu wa Tanga mjini. Samia Suluhu Hassan oye! Samia Suluhu Hassan mitano tena. Samia Suluhu Hassan mitano tena. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la maji, ndugu yangu Aweso amesema wakati nagombea kura watu wa Tanga walikuwa wanalalamika kubambikwa bili kubwa za maji. Nikapeleka kilio hiki kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso, akanambia dada wangu, nakuletea timu. Timu ilikuja ikaona kuna tatizo. Leo Tanga tumeanza kutumia luku za maji, hakuna kubambikwa maji, unatumia kadri unavyolipa, unalipa kadri unavyotumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, muda hautoshi. Kwa upande wa umeme tulikuwa na katika katika ya umeme. Kaka yangu Mheshimiwa January Makamba akiwa waziri wa nishati alitupa zaidi ya bilioni 25. Tumeweka transformer mpya eneo la Kange kwa ajili ya kutandika, kuongeza uwezo wa umeme. Umeme Tanga ukikatika katika si changamoto ya Tanga, ni changamoto ya nchi nzima. Asante sana January Makamba, umemwezesha na kumpa nguvu Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kupendwa na kukubalika katika jiji letu la Tanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo ni mengi, lakini leo ukipata muda utaona forodhani yetu ya Tanga kwa kutumia ushawishi wangu, kukubalika kwangu na kuaminika kwangu, nimemleta mdau Botnar Foundation, tumetengeneza forodhani ya Tanga. Sikukuu tunakwenda kupiga picha katika jiji letu la Tanga mjini. Hii ndiyo Tanga ambayo tuliiahidi chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeendelea kuziunga mkono timu zetu za mpira. Watu wa Tanga tunapenda mpira. Timu yetu ya Coastal Union, African Sports pamoja na timu mbalimbali za vijana tumeendelea kuziunga mkono. Na nakumbuka Mheshimiwa mgeni rasmi, ulikuwa unanipa maujanja jinsi gani tunapaswa kufanya ili kupandisha daraja timu zetu. Uliniambia pambana mdogo wangu, utaweza, na tukaweza kuipandisha Coastal Union Sababu tumedhamiria kufanya kazi ya watu wa Tanga na leo Coast inafanya vizuri. Nimalize kwa kusema kwamba kwa upande wa sekta ambayo nimekabidhiwa kuisimamia, sekta ya afya, Tanga tunakwenda vizuri, Tanzania tunakwenda vizuri. Januari Makamba amesema tunaheshimika ndani na nje ya bara la Afrika kwa sababu ya kazi nzuri na kubwa ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. CT scan hatuendi tena Kilimanjaro, hatuendi Dar es Salaam, inapatikana Bombo ndani ya jiji la Tanga mjini. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimalize changamoto ambayo tumebakiwa nayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi nzima ni gharama za matibabu, na hili Dr. Samia ameshatueleza kupitia bima ya afya kwa wote kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tutaanza utekelezaji wa bima ya afya ili kuwezesha Watanzania kupata huduma za afya bila ya kikwazo cha fedha. Nimalize kwa kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa Mheshimiwa Ustadhi Rajabu kwa kuwamaliza wapinzani katika jimbo letu la Tanga mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, na Ustadhi Rajabu haleti vidagaa, analeta mapapa ndani ya Chama cha Mapinduzi, akiwemo ndugu yangu Abrahamani, ndugu yangu Halidi, ndugu yangu Haule, Omari Jumamosi, Kibao, Ukarea. Haleti watu wadogo wadogo. Ustadhi Rajabu amebaki mtu mmoja, lakini pia wala hatuumizi kichwa sana. Huyu ndiye Ustadhi Rajabu. Hongera sana Ustadhi Rajabu. Nimalize kwa kumshukuru mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya Mstahiki Meya, ndugu yangu Abrahamani Shilo, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa, wakuu wote wa taasisi, bila kusahau viongozi wetu wa chama kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya. Watu wa Tanga mjini, Odoumi anawapenda sana.
Aronda nene, anomayo aronda nene, sinane nana, nawe kumbatiti ufiti.
Kinyango ya nyama ukamia nayo sindane na una. Asanteni sana CCM oye!
Oye oye oye, CCM namba 1 oye. CCM namba 1.
CCM oye! DJ, naomba uniletee.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.